Nasogea sogea hapo then nitafika hapo. Hebu subiri kidogo. Dada, samahani. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ndio.
Nilikuwa naulizia mtaa mmoja unaitwa Kahela.
Ah, Kaela.
Eh, eh.
Ah, unaenda hivi kwa mbele.
Eh.
Unaona eh? Ukishaenda hivi hapo mbele utakutana na barabara ndio unapinda hivi. Eh, hiyo.
Asante. Pia samahani kama utojali. Samahani, unaweza ukanipatia namba yako ya simu, maana dada, kwa uzuri huo kila mwanaume anayekuona nadhani anaomba awe na wewe. Na Mungu wakati anakuumba nahisi alikutengea muda wako. Mtoto mzuri, mtoto umeumbika, mtoto mashallah. Please naomba namba yako.
Hivi kaka umetumwa? Eh? Yaani mpaka unajifanya unapita pita hapa mtaani, sijui unaulizia eneo mahali, kumbe ni yako kuja kutongoza, si ndio? Namba yangu ya simu ya nini? Wewe mbona una haya? Kunisimamisha kwanza kuniongelesha upuuzi kama huu. Ovyo.
Basi sawa dada.
Mke wangu, maisha kwa sasa naona yamekuwa magumu sana.
Ni kweli, lakini sasa biashara yenyewe unayofanya sioni kama hata inatupatia chochote. Sijui yani, kweli mambo yamekuwa magumu sana.
Ni kweli, lakini nahisi kitu pekee ni cha kumuomba Mungu, maana ndiye muweza wa kila jambo.
Kweli.
Vipi?
Napigiwa shangazi yangu. Halo? Halo? Ah, shangazi. Yuko wapi kwa sasa? Ameanza lini? Haya, sawa anti.
Vipi? Kuna shida gani?
Bibi yangu anaumwa na yupo hospitali sasa hivi.
Bibi?
Eh, alafu huko nyumbani yani hamna chochote kinachoendelea, ananitegemea mimi huku mjini. Sijui anafikiria mimi na kazi gani huku.
Mgonjwa wako mpaka kwa sasa hivi tushampa matibabu, ila kuna fedha inahitajika.
Dokta, si pesa tumeshatoa kwa ajili ya matibabu jamani. Na hiyo pesa nyingine ni kwa ajili ya nini?
Mgonjwa wako kadri anavyokaa ugonjwa unazidi kuwa mkubwa, ndio maana hiyo fedha inahitajika. Na mgonjwa wako mpaka sasa hivi ni ana hali mbaya sana.
Dokta, naomba unisaidie, nipunguzie dokta. Siwezi kupata hiyo pesa, pesa hiyo ni ndefu sana.
Usijali, nitakusaidia.
Naomba tu unisaidie. Nakuomba kwa sababu mimi sina sehemu yoyote ya kutoa hiyo pesa, na hiyo pesa ni ndefu sana kwangu.
Utanitafuta.
Ndugu yangu vipi, kwema lakini?
Ah, kwema ndugu yangu, unaona pilika pilika.
Ah bana, Mungu anasaidia kimdogo, lakini
Mm.
salama.
Ah, dada habari?
Ah, ni mke wangu, nampenda sana.
Ah, sawa sawa.
Na ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Ah, basi sawa. Ah, poa. Mimi naenda hapo, nitakucheki baadaye.
Sawa, haina shida kiongozi, tutawasiliana.
Sawa sawa.
Basi nikutakia wakati mwingine ndugu yangu.
Ah, fresh ndugu yangu.
Haya.
Nimefurahi. Na kwa nini sikukufahamu mapema?
Sijafanya hivyo kwa kupenda. Nimefanya tu kwa ajili ya kumsaidia bibi yangu ambaye yupo hospitalini. Na hiyo fanya unitimizie kile ulichoniahidi.
Nikutoe shaka, nikutoe hofu. Nitakusaidia kadri ya uwezo wangu.